Kwanza kwa majina naitwa Koplo Sofia Peleka, askari wa jeshi la polisi, nafanya kazi ofisi ya mkuu wa usalama barabarani, wagusa wasafiri.
Tusogelee hapo kidogo. Mhm. Ya, unaweza ukarudi hivi kidogo ili sawa.
Yeah. Na kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kutuamsha salama, lakini na uwepo wetu hapa. Na kwa wale wanaonisikiliza, wasafiri ama tuseme abiria hawa wanaotumia vyombo vya umma. Abiria, una haki zako, una haki zako. Ukishakata tiketi ya kusafiria unakuwa umeingia mkataba na huyu msafirishaji. Tiketi yako ni mkataba ambao umeingia na msafirishaji wa kukuhakikisha anakusafirisha mpaka pale ulipokusudia. Wengi wao wanakuwa hawajui, wananyanyasika, anakuwa hafahamu kama na yeye pia ana haki yake.
Mm.
Unakuta anafokewa na watumishi wale makondakta, "Hey, toka hapa, sijui nenda kule, simama, fanya hivi." Akiamriwa hivyo anasimama, maskini anakuwa hajui, anahisi kama ameingia kwenye gari lile kwa hisani ya mtu au kama ni msaada, kwamba amefanyiwa msaada wa kusafirishwa.
Mm. Mm.
Hapana.
Kumbe haki zake ni zipi? Tukianzia hapo, yeye ameshakata tiketi yake. Kwa mfano, natoka Mpanda naelekea Dar es Salaam, haki zangu mimi ni zipi kama abiria sasa?
Ndio maana nikasema kwanza kabisa nikishakata tiketi ya kampuni fulani, nimeshaingia naye mkataba wa kunisafirisha mpaka pale ninapofanya nini, ninapoenda.
Mm. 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 Unapofika.
Kama ni haki yangu kunyanyasika inakuwa ni kosa. Kwanza kabisa ule msafiri ukienda kukata tiketi, hakikisha kwanza unatizama tiketi yako. Mimi natoka Mpanda naenda Dar es Salaam.
Mm.
Je, tiketi yangu imeandikwa ni kutoka Mpanda kwenda Dar es Salaam?
Mm.
Lakini jina la kampuni ni lile nilokusudia.
Yeah.
Nimesema labda nasafiri na kampuni fulani.
Mm.
Ile tiketi inasoma hilo jina la kampuni.
Imeandika kampuni, naam.
Lakini kingine hakikisha majina yako yanasoma majina kamili. Ninaitwa Sofia Peleka, tiketi yangu inasoma majina yangu. Lakini namba ya gari uione pale. Kingine hakikisha unaona tarehe uliokata tiketi, lakini na tarehe ya kusafiria.
Mm. Ya safari, naam.
Mimi nasafiri labda tarehe 1 mwezi wa 5. Pale inaonekana tarehe ya kuondoka tarehe 1 mwezi wa 5, lakini muda tunaondoka saa ngapi? Wengine wanaandikiwa tu tiketi, anapokea, haijasoma ni muda gani gari inaondoka. Matokeo yake pengine anachelewa, anakuja kulalamika polisi, mimi nimeachwa na gari.
Mm.
Tiketi yako ilikuwa inasoma saa ngapi? Hata muda hauonekani. Au anakuja anakaa sana pale akizani labda gari linaondoka asubuhi. Kumbe alikatiwa tiketi ni ya kuondoka saa 10 ya jioni, anakuwa haelewi sasa.
Ya jioni
Kwa hivyo hakikisha unaona ule muda uliokusudia kwamba mimi kesho nitaondoka labda saa 10 au nitaondoka saa 9. Hakikisha tiketi yako inasoma muda ule. Lakini hakikisha pale kumeandikwa namba ya kiti utakachokaa, siti namba ngapi utakaa. Hakikisha tiketi inaonyesha vitu vyote vile. Kwa sababu nasema hivyo, kuna watu anakatiwa tiketi, hajaandikiwa tarehe ya kusafiri au hajaandikiwa kiti chake cha kukaa. Lakini kumbuka yale magari yanakuwa yamekatiwa bima kutokana na idadi ya abiria au idadi ya viti vilivyomo kwenye nini?
kwenye gari.
Kwenye gari.
Mm.
Kama gari ni ya watu 57, mmiliki analipa bima kuhusiana na watu 57.
Na saba. Mm.
Sasa wewe umekaa mle, namba ya gari hujaandikiwa, kweli ni kampuni ile, namba ya gari hujaandikiwa, hujaandikiwa ni kiti namba ngapi. Kwa mfano sasa inapoenda kutokea shida, labda imetokea ajali, bima wanavyoanza kufuatilia, wanafuatilia wateja wao kwa idadi ya chombo husika. Lakini pamoja na kwa idadi ya chombo husika, watataka kuona tiketi ya mhanga. Wahakikishe kama kweli yule mtu alipanda hiyo gari namba, sababu sinakuwa ajali labda imetokea gari namba fulani mnamo tarehe fulani sehemu fulani. Sasa tiketi yake inasoma lile namba ya gari lile, lakini inasoma tarehe. Wewe una tiketi pengine ni ya gari hiyo, inasoma ulisafiri tarehe labda tarehe 30 au ulisafiri tarehe 5, lakini shida ilitokea tarehe 1 au ilitokea Tarehe ya mbele au ya nyuma.
Mm.
Tayari unakuwa umeshapoteza sifa. Au mwingine una tiketi lakini haisomi majina yako.
Mm.
Haisomi majina yako. Inaenda mbali, watu wengine unakuta labda wameandikiwa tiketi pengine ya mashine ilikuwa ya mtu fulani, ilikuwa inasoma labda tuseme Abeli Charles.
Mm. Mm. Mm.
Akaja akaandikiwa kwa wino Sofia Peleka. Sasa ikija kutokea kesi kama hiyo, inakuwa inakutoa nje.
Akatambuliwa Abeli hapo.
Kwanza inakuwa tu ni forgery kwa sababu ina majina mawili, kuna yako kwenye mashine, kuna yaliyoandikwa na wino.
Mm.
Kwa hivyo wewe uliye msafiri sasa, tuseme abiria, unapoenda kukata tiketi au unapoingia mkataba na wasafirishaji, hakikisha tiketi yako inasoma vitu kama hivyo nilivyovitaja.
Chukulia mimi abiria natoka hapa Mpanda naenda Ibindi, labda naenda Mwamkulu. Kuna yale magari utakuta kwanza tiketi yenyewe tu huipati. Lakini watu mle ndani wanakaa mpaka kwenye zile siti za katikati. Pale haki yangu mimi kama abiria inakuwaje hapo?
Kila chombo cha usafirishaji, hata hizi daladala zina vitabu au zina, tuseme zina tiketi.
Mm. Mm. Kwamba hata nikitoka hapa naenda Magula lazima niandikiwe.
Tiketi zipo. Wasafirishaji hao tiketi wanazo. Na LATRA wanapowakatia, wanapowapa leseni, huwa wanahakikisha kwamba vitu kama hivyo wanavyo. Gari zote unazoziona, gari zote zina tiketi na zinatakiwa ziwe na tiketi. Ukiona mtu hajapewa ni mazoea tu, sema na watu nao walishazoea kwamba ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo.
Yeah, ametoka zangu naenda Magula nikatie tiketi.
Lakini gari yoyote ya daradara ukienda wana vitabu vya tiketi yoyote, kwa sababu ni haki yake, anatakiwa aombe tiketi, apewe haki ya kwake.
Mm. Mm.
Lazima apewe haki yake. Sababu hawa wasafirishaji hawa wakati mwingine si unajua hata tiketi zinaendana na mambo ya mapato na nini na nini na nini.
Mm.
Kuna wengine wanaweza kawa wanakwepa kitu kama hicho.
Mapato.
Sasa wewe ambaye sasa mbona unahitaji haki yako na wewe ukipotezea, basi inakuwa namna hiyo.
Mm.
Kwa hivyo mimi natoa wito au nawasihi hawa watu wafuatilie. Ni haki yako. Kwa mfano tiketi umeandikiwa siti yako namba 6, huyo kondakta anakuja kukutoa, unamwambia unanitoa hapa, soma hii nani inasemaje hii. Hawezi kuendelea tena kukunyanyasa. Kwenye tiketi wengi wao hasa wao watu wanaokuwa wanatoka kijijini, wakati mwingine wanakamatwa kwenye magari huko njiani.
Mm. Mm.
Nikisema wanakamatwa kwamba kuna wapiga debe hao wanawafuata kwenye magari kabla ya kufika mjini, wanawaandikia tiketi.
Mm.
Lakini akifika stendi anakuta pengine hiyo gari halipo.
Haipo, naam.
Haipo ama ishaondoka, ama anaweza akakamatwa asubuhi saa 2, yeye alitaka unge pengine aende Sumbawanga. Anafika pale anakatiwa tiketi ambayo inaondoka saa 10. Kwa hiyo anashinda stendi pale, anakuja kulalamika.
Mwingine mpaka kesho yake kabisa. Mm.
Sasa mimi nataka nitoe wito kwa yule msafiri. Unatoka Mwamkulu, umetoka si Mishamo au popote pale, unafahamu kabisa mimi sasa ninaenda Mwanza, lakini safari yangu itaanzia stendi kuu.
Mm.
Mimi naenda Tabora, safari yangu itaanzia wapi? Stendi kuu. Tusikubali kulagaiwa njiani. Wewe fika stendi kuu, kuna ofisi za makampuni ya usafirishaji. Unaenda Mwanza, fika ofisini pale utakatiwa tiketi. Unaenda sijui Kigoma, sijui unaenda wapi. Tusikubali kukatiwa tiketi njiani. Abiria hawa wakati mwingine hata sisi ambao tunaosaidia ili sheria ifuatwe mkono au wao wenyewe wasafiri kwa amani na furaha. Unakuta tena abiria yeye mwenyewe anamsaidia tena huyu mkosaji, anasema yaani na haraka. Watu wanapenda kusingizia na misiba, naenda kuzika au sijui nina mgonjwa au sijui nina nini.
Mm.
Wakati mwingine unaweza ukamwambia mtu wewe ni daktari, akaona askari anasema vibaya kwamba wewe una mgonjwa, unaenda kuona mgonjwa hospitali, wewe ni daktari mpaka ukae sehemu ambayo inahatarisha maisha yako kwamba unawahi kwenda kuokoa maisha ya mtu.
Mm.
Hapana. Kwa hivyo sisi sasa tulio abiria, kwanza watuunge mkono sisi tunaosimamia sheria, sio kwamba tena wanatugeuka wanakuwa upande wa hawa wahalifu ambao wanawanyanyasa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.